Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ebana, deal juu ya deal. Dili la ubalozi zimeendelea kumtembelea mwanamuziki Diamond Platnumz, na leo Septemba 25 mwaka 2019 amesaini mkataba wa kuwa balozi wa kampuni ya Bomet. Katika mkataba huo, Diamond amekuwa balozi wa sabuni ya unga ya Nice One inayozalishwa na kusambazwa na kampuni hiyo. Meneja wa masoko ya kampuni hiyo Anna Semtumbi yamefunguka na kusema ameamua kumpa nafasi hiyo Diamond kutokana na uchapakazi wake na namna anavyojituma.
Kampuni kama kampuni ina mipango mikakati, na ukimwangalia Diamond, yeye kama Diamond, ukiangalia mikakati yake kwenda mbele inaenda sambamba na mikakati ya kampuni yetu, kana kwamba Diamond yeye, kama nilivyoongea hapo awali, yeye ni mchakarikaji na ni mtu ambaye ana malengo ya mbele na amefanikiwa katika kuitangaza tasnia yake, tasnia ya muziki, kuitangaza muziki wetu wa Kitanzania nje na ndani.
Sasa mara baada ya kutangazwa kuwa balozi, Diamond amesema amekubali kuingia makubaliano hayo baada ya kuthibitisha kuwa bidhaa hiyo ina ubora. Diamond atautumikia ubalozi wa sabuni hiyo kwa miaka 2.
Lakini chingine nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa moyo fulani wa kuhakikisha sishirikiani tuna kitu ovyo ovyo mpaka nihakikishe kwamba hicho kitu kweli kinaweza kuleta manufaa na faida kwa wananchi wangu wa Tanzania, kwa mashabiki wangu wa Tanzania, na pia kwa vijana wenzangu wanatoka hapa nchini, kwa Watanzania wenzangu, kwa sababu usiende kushadadia kitu tu mwisho wa siku kumbe kikawa kina madhara, hiyo kitaenda kumdhuru hata mtoto wako au ndugu zako. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hiyo spirit ya kwamba sikuepukaji tu, na labda kabla sienda mbali, nishukuru sana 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 kampuni ya Bomet kwa
Subscribe MCL Digital.